Mbili, mwingine 50,000. Watanzania
Tumetoa fursa kwa sababu pia sisi tunawezesha.
Ndio.
Mtu ambaye ana uwezo kabisa pia tunamsapoti ili aweze kujikwamua.
Yaani ambaye hana shilingi 100.
Lengo hana hata shilingi 100. Lengo ni tunataka Watanzania wawe na ndoto zao. Kama wewe huna uwezo wa kupata pesa lakini una muda, basi sisi muda wako tutatumia kukupa wao sungura, tumia muda wako kuwahudumia, alafu upate kipato. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi na watu wa aina yoyote. Una pesa yako njoo, huna pesa yako njoo, una eneo lako njoo, huna eneo lako njoo. Umepanga, unaishi kwenye nyumba yako, wewe njoo. Sisi tutakuonesha namna gani unaweza ukakikuza kipato ulichonacho. Tunatoa ushauri kutokana na ndoto ya mtu. Sisi mtu akija kwetu, kitu cha kwanza tunamuuliza ndoto yake ni nini. Kama ni ndoto ni kununua gari, tunakuambia gari la shilingi ngapi, basi utaanza kiwango hichi. Kwa hiyo kuna kulingana na pesa ulionayo unaweza ukatimiza ndoto yako kuanzia miezi 6, kuna ambaye atakayetimiza kuanzia miezi 12, kuna ambaye atakayetimiza ndani ya miaka 2. Lakini watu wote hawa tunahakikisha kwamba ndani ya miaka 2 zile ndoto zao zote zimetimia kulingana na kiwango alichonacho. Hata kama una mia moja, 150,000, hiyo inaweza kufanya ndani ya miaka 2 ukawa umemiliki range. Kuna namna tunakushauri namna gani hii hela tutaweza kuimultiply kupitia ufugaji wa sungura ukaweza kutimia ndoto yako. Kwa hiyo sisi si wafanyabiashara tu, bali pia tunafanya consultation ya kuweza kumsaidia mtu kutimiza lengo alilokuwa nalo. Kama una lengo usije kwetu. Kama una ndoto usije kwetu. Wewe endelea na maisha yetu ya kawaida. Lakini kama una ndoto yako wewe njoo, sisi tutakusaidia namna gani utaweza kutimiza ndoto yako.
Ukiachia kuuza sungura, kitu gani kingine ananufaika nacho kupitia sungura?
Ukiachana na kutuuzia sungura, sisi pia tuna mbolea. Tuna mbolea kwa sababu hawa sungura, yani kila product inayotokana na sungura ni pesa. Kinyesi ni pesa, mkojo ni pesa, nyama ni pesa, ngozi ni pesa, ubongo wa sungura huu pia ni pesa. Kwa mfano unaona kuna wale vijana ambao wanataka kwenda kuchumbia, kuna ubongo wa sungura ule, kuna mafuta yanatengenezwa na ubongo wa sungura. Kwa hiyo utakapochukua yale mafuta ukapaka wakati unaenda kuchumbia, hata kama hujatoa mahali wanakuozesha. Kwa hiyo sasa kila kitu kwenye sungura ni fursa. Kila kitu kwenye sungura ni fursa.
Kwa hiyo ndugu yangu Isika akipaka tu anapewa mke.
Wewe ukipaka yale mafuta ambayo yanatokana na ubongo wa sungura, wewe fika pale nenda kuposa, wewe hata mahali hujatoa kumbe utaleta tu, haina shida. Mahali huwa haiishi. Wanakuozesha. Lakini hizo zote ni faida ambazo zinatokana na nyama ya sungura. Lakini ukiachana na hiyo, kuna kucha. Kucha za sungura ndo zinatengeneza urembo wa kina dada. Unaona watu wanabandika kucha. Zile kucha zinatengenezwa kutokana na kucha za sungura. Kwa hiyo kila kitu kwa sungura ni pesa. Naam.
Dunia sasa hivi kwenye digital, labda mnapataje, watu wanawafikiaje? Lakini pia kuna mwingine ambaye yuko Marekani, anataka kufuga sungura, anawapata kwa namna gani?
Sisi tuna account, tuna TikTok tunaitwa Saore Company Limited, lakini pia tuko Instagram tunaitwa Saore Company Limited, na tunapatikana YouTube kwa jina la Saore TV. Kwa hiyo popote mtu alipo, wewe unaweza ukawa kwa makao. Tuna wafugaji wengi ambao yuko nje ya Tanzania, wako Marekani, kuna watu wako Sweden, umeona, wako Oman, wana kule kule wanatuma pesa. Sisi tunawatengenezea mkataba, tunawatumia mikataba yao wanasaini, alafu baada ya miezi 3 tunakuwa tunawatumia hela zao. Watu wanafurahia maisha yao. Sasa hivi mtu yuko zake Ulaya, yeye tu nauli anategemea itatoka Saore ya kuja kwa Tanzania. Wala hahitaji kuja na pesa, pesa anazikuta zipo za kutosha kwa huko.
Okay.
Ndio.
Tumemwona Mandonga ni rasmi ni influencer yenu ama ni mtu ambaye anasupport?
Karim Mandonga yeye ni balozi wetu. Tuna sio Karim Mandonga tu. Tuna Karim Mandonga, tuna Dullah Mbabe, tuna huyu anaitwa Bambo, hao tuna nani huyu anaitwa Mkojani. Hawa wote ni mabalozi wetu kwa mkoa huu wa Dar es Salaam. Na pia tuna program kwa mfano kwa Karim Mandonga ya kutumia nyama ya sungura. Tunatumia nyama ya sungura, tumempa muda fulani, baada ya hapo tutamwandalia pambano sasa ili kile tunachokifanya kionekane kwa vitendo. Tutadhamini hilo pambano. Bondia yoyote tutakuwa tuko wazi kumruhusu bondia yoyote aje aone sasa miujiza ya nyama ya sungura. Sasa hivi mwenyewe ulimsikia Karim Mandonga kwamba akikupiga amekupiga, hiyo sasa hivi haitumii. Sasa hivi ni kukupiga tu kwa sababu hawezi kula nyama ya sungura afa akapigwa. Kwa hiyo sasa hivi tumempa program ya kutumia nyama ya sungura. Ile program ikiisha utamuona Karim Mandonga, tutatangaza sasa bondia yoyote Tanzania. Karim Mandonga atakuwa ni bondia wa kwanza Afrika wa kuwatandika watu wengine. Yaani tunataka tumbrand awe kama unavyomuona yule Mike Tyson, yeah. Kwa sababu ya nyama ya sungura. Na inawezekana sana. Sababu Mike Tyson Alikuwa ni mtumiaji sana wa nyama ya sungura, na ndio maana ulikuwa unaona yale machachari, kwa sababu ufugaji wa sungura hujaanzia Tanzania, ulianzia baada ya vita ya pili ya dunia ndio ulipoanza, na mwanzishaji mkubwa alikuwa ni Marekani. Kwa hiyo sasa utaona Karim Mandonga atakuwa Mike Tyson mwingine wa pili. Naam.
Neno lako la mwisho kwa Watanzania na vijana, tunaona wanaenda ya kidimbwi, sio Small Planet kufanya nini huko, wanaenda kumwagilia moyo baada ya kuwekeza. Wanasema vijana mjini wanaenda kupanda juu ya meza huko.
Mimi nawashauri waendelee kula bata. Lazima wale bata. Unajua maisha ni kuishi. Yaani maisha ni kuishi. Mimi simuonei shida kijana naye kula bata. Wacha ale bata, lakini tunasema use natural resource or use resource sparingly. Yaani utumie resource ukiwa na kiasi, uwe na ujue kuna kesho. Kwa kula bata mimi siwezi kutafuta pesa ambayo siwezi kutumia. Wacha vijana wale bata. Lakini pamoja na kula bata, hawa vijana tunawashauri waje tufanye kazi. Umeona sasa hivi mimi narudia kwenye kauli ya Diamond aliyosema kwamba tufanye kazi, na mimi natoa wito kwa Watanzania. Mimi nilikuwa mtumishi wa serikali. Nimeacha kazi, nimekuja kufanya kazi kujiajiri. Lakini kuna mtu yuko mtaani anasema serikali haijatoa ajira. Sasa kama sisi, mimi nafanya kazi ya serikali miaka 13. Lakini sasa hivi nimeacha, nimekuja kujiajiri kwenye sungura. Sasa kwa nini sasa mtu anasema serikali haijatoa ajira wakati sisi wenye ajira tumeziacha? Nawaambia hivi, vijana popote mlipo, mnyie mmemaliza chuo, uwe uko mtaani unafanya biashara labda yoyote, awe ni bodaboda, wote yoyote yule kwa nafasi alionayo. Tumeangalia Harmonize. Harmonize alikuwa anauza maji ya kandoro, lakini sasa hivi yuko wapi? Sasa hivi anamiliki lebo yake. Kwa hiyo mtu ni kuwa na ndoto, na ndio maana nimesema wewe kama una ndoto njoo tufanye kazi. Huwe umesoma, huwe hujasoma, uwe na mtaji, uwe hauna mtaji, ili mradi una ndoto, njoo sisi tutakusaidia namna gani utatimiza ndoto zako. Watu wote ambao hawana ajira, vijana wote ambao wamemaliza vyuo, waje, sisi tutawapa fursa namna gani ya kunufaika kutumia ufugaji wa sungura. Sisi tunahitaji muda wao tu, hatuhitaji pesa, tunahitaji muda wao. Waje, tutawafundisha namna gani wataweza kutimiza ndoto zao. Tufanye kazi. Kuna watu wengine wanasema kwamba matajiri wanasema ukitaka kuwa tajiri uchelewe kulala, uwahi kuamka. Sasa wanasema sasa nikichelewa kulala nakuwa nafanya nini? Au nikiwahi kuamka naenda wapi? Bwana sikiliza, ukichelewa kulala unakuwa labda una post kazi za Saore. Post kwenye social media kazi za Saore. Upate wateja, wakata namba zako. Ukishapata wateja walete kwetu. Ukituletea wateja sisi tunakupa 10% kwa kila mteja utakayekuwa umemleta. Sasa kwa nini usipate fedha? Kwa hiyo wewe usiku chelewa kulala, post kazi za Saore, pata wateja, asubuhi amka mapema walete hapa. Sisi unawaleta wateja tunakupa 10%. Kwa hiyo ndio njia rahisi kwa vijana kuweza kuwa matajiri. Uhitaji tu kupata hela, ni kupata tu bando la buku, post kazi za Saore, pata wateja, asubuhi amka walete hapa Lumumba, ofisi jengo la CCM mkoa, ghorofa ya pili. Sisi tunakupa 10% kwa kila mteja unayempata. Kwa hiyo ni fursa kwa mtu yoyote, hatubagui. Kwa mtu yoyote ni fursa, hawe na huo muda wa kufanya hivyo, basi atakuja na ataweza kutimiza ndoto zake.
Sawa, shukrani.
Karibu sana ndugu yangu, karibu sana. Suleiman Rugarabamu ni mkurugenzi wa kampuni ya Saore kwa Tanzania, kwa East Africa na kwa Central Africa. Mimi ndo mkurugenzi wa kampuni ya Saore.
Asante.